Hapa nafikiri ndio watu wengi sana wamekaa wanasubiria kwa hamu kabisa. Hapa hapahitaji kukurupuka. Hili jambo ni jambo la kiikhtilafu, yani ni jambo ambalo lina ikhtilafu za wana wa vioni katika suala hili.
Itilafu vyuoni.
Na kwa kuwa ni jambo ambalo lina ikhtilafu katika wana wa vioni, maana yake kama wewe utakaa katika zile kauli zinazosema haifai, kaa katika kauli hizo na usiwatuhumu wale ambao watakaokaa katika kauli ya inafaa.
Zinafaa.
Na wewe ukiwa katika umeridhika na ile wanavyoni wenye kauli inafaa, basi kaa huko katika kauli inafaa, usiwatuhumu wala kuwatukana wale ambao wanaosimamia kauli ya kwamba haifai, kwa sababu nyote hawa wapo katika usahihi.
Usiwatuhumu, hazifai.
Wewe ukisema haifai, kaa katika kauli hizo, lakini usishambulie wale wanaosema inafaa.
Haijafaa.
Lakini na wewe ukiona inafaa, kaa katika kauli hizo, usishambulie wale ambao wanaosema haifai, kwa sababu ukishambulia itaonekana wewe ni mbumbumbu tena mzungu wa reli kabisa katika mazingira kama haya.
Haifai, hamna kitu.
Hamna unachojielewa katika mazingira kama haya. Kanuni ilivyo, kaa katika msimamo wako, maadamu hawa wengine pia wanapo pa kuegemea, waache na wenyewe wakae hapo, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Na ndio usomi na ilmu ndio inakuwa hivyo siku zote.
Na
Sio hakuna tu, hakuna tu. Hata kama unaona kabisa kwamba hapa ipo, unajitoa akili kujifanya hakuna, hakuna hiyo, hakuna, wakati unaona ipo. Sasa wewe ni mtu wa namna gani?
tatizo shekhe ni kwamba tunachokiona kwa jamii za sasa, na ndio maana na yani tuseme ikuja kwa hawa mawahabi wamekuja kuleta shida kubwa sana, kwa sababu unaona zile elimu zote ambazo zilikuwa zikifanyika kwa wazee ambao walikuwa na taaluma haswa, kwa maana taaluma zote zimepotezwa na watu ndio wameingizwa kwenye ujinga huu ambao watu ambao wako nao watu sasa wanashindwa kuelewa kwamba kwenye ikhtilafu tuishi vipi, kwenye kukubaliana tuishi vipi.
Naam. Sana sana. Tuishi vipi? Sahihi.
Hii changamoto inakuja hapo, na ndio maana unaona limekuwa gumzo kubwa sana, kila mtu anasema vyake, na kwa bahati mbaya nimeshuhudia kwamba kuna visa kadhaa watu wakiviripoti kuhusiana na elimu hii ya majini. Ukitazama silsila ya maelezo tu yale ya vile visa, unaona kwamba hapa tunapigwa hapa, uongo mtupu ambao hauna silsila yoyote ambayo kutokana na kile kisa ambacho mtu alichokitoa.
Uongo mtupu yani. Hilo ni tatizo kubwa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani.
Yalla.
Na nakosa maarifa haya kumeleta shida kubwa sana.
Kubwa sana.
Yaani leo sasa hivi imekuwa ijulikani shirki ni nini? Yaani kitu ambacho mtu hakukipenda anakipa hukumu shirki. Bas. Yaani shirki sasa hivi haijulikani uhalisia wa shirki ni nini?
Nini?
Haijulikani.
Kufuru.
Uhalisia wa tauhidi ni nini?
Haijulikani.
Haujulikani. Uhalisia wa kufuru ni nini? Havijulikani. Yaani sasa hivi ni vurugu vurugu mechi.
Haijulikani.
Kile ambacho mimi sikipendi basi rahisi rahisi tu, hii ni kufuru, hii ni ushirikina huu. Ukimuuliza mtu naomba taarifu ya ushirikina katika ili unaloliita ushirikina, wallahi ujanja ujanja tu, anaungaunga huku anaungaunga kule, ili mradi kutetea tu jambo lake katika mazingira kama haya. Wallahi ni hatari. Sasa hivi haijulikani shiriki ni nini.
Ni nini?
Yaani vitu vingi vinapewa hukumu ya ushirikina wakati sivyo ushirikina. Basi tu katika mazingira kama haya balaa limekuwa kubwa mno. Watu wamekuwa wanaelezwa vitu ambavyo hata havieleweki katika mazingira kama haya.
Vyaja havipo.
Sasa je, inafaa kumtumia jini au haifai?
Jini haifai.
Haya si maneno yangu, nitasema maneno ya bwana mkubwa Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah, lakini kadhalika tutaweka hapa klipu ya Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen.
Naam.
Ibn Uthaymeen naye kasema inajuzu katika hali ya namna moja au nyingine.
وقد ذكر شيخ الإسلام رحمه الله أن استخدام الإنس للجن له ثلاث حالات: تارة يستخدمونه في طاعة الله، تارة يستخدمون الجن في طاعة الله عز وجل، مثل أن يكون نائبا عنه في تبليغ الشرع، يكون هذا له صاحب من الجن مؤمن يأخذ العلم عنه ويتلقى منه، وهذا شيء ثبت أن الجن قد يتعلمون من الإنس، فيستخدمه في تبليغ الشرع لنظرائه من الجن، نعم، أو في المعونة على أمور مطلوبة شرعا. يقول فهذا لا بأس به، بل إنه قد يكون أمرا محمودا ومطلوبا، وهو من الدعوة إلى الله عز وجل. ثانيا أن يستخدم الجن في أمور مباحة، مثل أن يطلب منهم العون على شيء من الأشياء.
Sasa akija mtu akasema kufru, aanza kuwakufurisha hawa, anza kumkufurisha kwanza Ibn Taymiyyah aliyosema maneno haya, na uanze kumkufurisha Ibn Uthaymeen aliyotamka maneno haya, na umkufurishe huyu bwana mkubwa ambaye si mwingine ni Ibn Qayyim al-Jawziyya, na yeye kayasema hayo katika hali za namna hiyo biidhnillah. Cha ajabu utashangaa sasa linakuja jitu linataka kuanza kuwaparamia wanaozungumza, badala liwaparamie wale ambao waliosema, kwa sababu wao wanaozungumza wananukuu tu kutoka kwa wale ambao waliosema maneno haya.
Waliosema
Kama we ni mwanachuoni kweli na una akili sawasawa na una maarifa, ilitakiwa uwaradi hao waliosema haya maneno.
waliotangulia kuzungumza.
Sasa unakuja unapaparukia watu tu katika hali za namna hiyo. Hebu kuweni na ilmu na watu bila hata kutafakari vizuri, nao wanakurupuka katika watu kama hawa.
Allahu akbar.
Hii ni hatari sana ndugu zangu.
Ni hatari sana.
Ukisoma Majmuul Fatawa ukurasa namba, yani juzuu ya 13 ukurasa namba 87 utakutana na maneno ya bwana mkubwa Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah.
Naam.
Bwana mkubwa huyu yeye alikuwa anaifasiri, ana summarize katika ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Bwana Mtume Muhammad, wakati majini wakisema, wanasema wa anna minnal muslimun wa minnal qasitun faman aslama faulaika taharrau rashada.
Sallallahu alayhi wasallam. Qasitu faulaika
Wanasema majini, hakika miongoni mwetu wapo Waislamu na miongoni mwetu wapo wenye dini nyingine zisizokuwa Uislamu, dini mbalimbali wapo. Akasema faman aslama, lakini yoyote miongoni mwa majini atakayejisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, faulaika taharrau rashada, hao watakuwa wamejichagulia na kuupata mwongozo kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
rashada. Subhanahu wa ta'ala.
Maana yake kwa mujibu wa aya inatubainishia na kutufahamisha ya kwamba kuna majini Waislamu na kuna majini ambao si Waislamu, manake Wakristo wapo, wapagani wapo, mabudha wapo, mashimto wapo, Mayahudi wapo na mfano hayo katika hali za namna hiyo.
Si Waislamu. Wapo mabudha, wapo, wapo, wapo.
Lakini wale ambao watakaojisalimisha kwa Allah, hao wamejivunia uongofu kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sikiliza maneno ya bwana mkubwa alisema nini?
Naam.
Akasema, na kameramani wangu atayaweka hapo ya maneno. Akasema fafihimul kuffaru walfusaqu walusat, miongoni mwa hao majini wapo majini ambao ni makafiri, na miongoni mwa hao majini wapo majini ambao ni mafasiki. Maana yake ni mafasiki walusat, na waasi tu wanaofanya maasi wapo miongoni mwao, mafasiki, maasi pamoja na makafiri. Wafihim man fihi, lakini na miongoni mwao wapo waliomo ndani yao ibadatun wa dinun, wanaabudia kwa ibada za aina mbalimbali na dini za aina mbalimbali. Tena binau'in min qillati ilmi kama fil insan, kutokana na aina mbalimbali kwa uchache wa ilmu kama tu ilivyo kwa wanadamu.
Wanadamu.
Kuna wanadamu wana dini mbalimbali na ni kwa sababu tu ya uchache wa ilmu.
Uchache wa ilmu.
Basi kadhalika Ibn Taymiyyah anasema na katika majini wako hivyo hivyo katika hali za namna hiyo.
Hivyo hivyo.
Wa kullu naw'in min aljinni, na akasema na kila aina moja miongoni mwa aina za majini, yamilu ila nadhirihi min alinsi, huwa inamili na kusogea karibu kabisa na mfano wa aina yake katika wanadamu. Akatoa mifano akasema walyahudu maa alyahudi, siku zote majini ya Kiyahudi mara nyingi sana huwa yanaambatana na Mayahudi wa kibinadamu. Wanasara maa nasara, na majini wa Kikristo huwa wanaambatana na Wakristo wenzao katika wanadamu.
Wanadamu.
Lakini walmuslimuna maa almuslimin, na majini Waislam huwa wanaambatana na Waislamu wenzao katika wanadamu.
Waislamu wenzao.
Walfusaqu maa alfusaqi, na waovu pamoja na waovu wenzao katika binadamu. Wa ahli aljahli walbid'i, na watu wajinga wajinga na wazushi wazushi, basi kadhalika na majini huwa wanaambatana na watu wajinga wajinga na wazushi wazushi katika hali za namna hiyo.
Na watu wazushi wazushi.
Haya ni maneno yanayosemwa na Sheikhul Islam Ibn Kwa hiyo Ibn Taymiyyah anafahamu kabisa kwa mujibu wa aya ya kwamba kuna majini Waislamu ambao hawa majini Waislamu wanaambatana na Waislamu wenzao katika wanadamu katika hali za namna hiyo na mfano wa hayo katika mazingira kama haya.
Ibn Taymiyyah. Uislamu.
Sasa akaja akasema hivi, wastikhdamu linsi lahum mathalu istikhdami linsi lilinsi, na kuna baadhi ya majini wanawatumia wanadamu kama jinsi ambavyo wanadamu wanavyowatumia wanadamu wenzao.
Wenzao.
Twende vizuri hapo. Maneno ya nani?
Ibn Taymiyya.
Ibn Taymiyyah huyo, mwanachuoni anayekubalika na watu wote ambao bila shaka wanafahamu ukubwa na maarifa yake namna alivyo. Leo atokee mtu hata ula alidadi hajamaliza anakwambia haifai. Anza kumpinga huyu kwanza, ndio utakuwa mtu mkweli, sio unaanza kupinga pinga watu tu katika mazingira kama haya. Anasema wastikhdamu linsi lahum, yani hawa majini namna wanavyoweza kuwatumia baadhi ya wanadamu. Mathalu istikhdami linsi lilinsi bishaiin, ni sawa kama vile mwanadamu anavyomtumia mwanadamu mwenzake katika mambo mbalimbali au katika vitu vya aina mbalimbali.
Mwenzake mbalimbali. Mbalimbali.
Anabainisha saa Ibn Taymiyyah, miongoni mwao man yastakhdimuhum fil muharramat, wapo majini ambao wana uwezo wa kuwatumia wanadamu katika kufanya mambo ya haramu. Yani kuna majini wapo wanawatumia wanadamu, wanadamu wanafanya mambo ya haramu katika hali za namna hiyo.
Haramu.
Minal fawahish, miongoni mwa mambo machafu machafu. Kwa mfano, wapo baadhi ya majini wanawatumia wanadamu kufanya uzinifu. Wapo majini wanawatumia wanadamu kufanya mambo machafu machafu, wa dhulmi, na kufanya dhulma, wa shirki, na kufanya ushirikina, walqauli ala Allahi bila ilmin, na kumsemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya ilmu.
Dhulma. Ya ilmu.
Wapo watu ambao wanatumiwa na majini kufanya matukio kama haya.
Haya.
Lakini wakad yadhunnuna dhalika min karamati salihin, na hawa watu wanaweza wakajisahau wakaisiichi wanachofanya ni katika karama za watu wema. Wa innama huwa min afali shayatin, lakini kumbe hivi ni katika vitendo vya kishetani katika mazingira kama haya.
Shetani.
Huyo ni nani?
Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah ndio anasema maneno haya, Majmuul Fatawa ukurasa namba 87 juzuu ya 13, katika hali za namna hiyo. Maneno ya Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo akitokea mtu ambaye anakufurisha kufurisha na kuambia watu washirikina, sijui wapiga ramli kwa sababu ameongea maneno haya, basi huyu mtu ni mbumbumbu, mzungu wa reli, hajielewi. Yani huyo itakuwa elimu yake ni kubwa kuliko elimu ya nani? Ya Ibn Taymiyyah katika hali za namna hiyo.
Ibn Taymiyyah.
Inaingia akilini hii kweli?
Haikubali Sheikh.
Inakubali akilini?
Haikubali Sheikh.
Ni hatari sana katika mazingira kama haya. Sikiliza sasa maneno ya Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah anasema wa minhum, na miongoni mwao hao majini, man yastakhdimuhum fi umuri mubahatin, kuna wale ambao wanawatumia wanadamu, yani majini, yani wanadamu wanawatumia hao majini katika mambo ya halali.
Halali.
Tunaona mambo anatumia katika mambo ya halali.
Halali.
Halali ni nini? Ni kitu ambacho bila shaka ukikifanya kitu hicho unapata thawabu. Kwa mfano kufanya kazi ni halali, inategemea na aina ya kazi yenyewe.
Kazi yenyewe.
Lakini ikiwa ni katika kazi ambazo sheria inazikubali, basi hiyo inakuwa ni halali.
Halali.
Kwa mfano kutafuta mali ni kitu cha halali katika hali za namna hiyo.
Halali.
Au kadhalika mathalan, kuna mtu kakimbiwa na mkewe, ukamtumia jini amlete yule mke kwa mume wake, ni katika tukio la halali.
Halali atumike tu.
Sasa atumike tu biidhnillah. Na kama kuna mtu kakimbiwa na mumewe, lakini nataka yule mume acha aletwe haraka sana kwa mkewe, kumtumia jini kwa mujibu wa Ibn Taymiyyah ni katika tukio la halali katika mazingira, maana yake atumike tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mkewe. Halali atumike tu.
Haya ni maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ndio maneno anayasema haya.
Ibn Taymiyyah.
Sasa katika mazingira haya, maana yake katika mambo ya halali, be imma ihdari malihi, tena akabainisha kabisa akasema, imma huyu jini aweze kuleta mali yake huyu bana, yani kwa maana ailete amletee mali yake, inafaa kumtumia, au dalalatin ala makani fihi mal, au akitoa dalili katika sehemu ambapo sehemu hiyo inayo mali, atumike tu kwa mujibu wa Ibn Taymiyyah anasema katika hali ya namna hiyo.
Tayib. Mali.
Tena mali yenyewe laisa lahu malikum masum, ambayo isiokuwa na mtawala maalumu katika hali za namna hiyo.
Naona kazi
Iletwe tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na jini atumike katika maeneo hayo kwa mujibu wa Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah. Anasema maneno haya katika mazingira kama haya.
hapo shekhe, namuelewa vizuri sana Ibn Taymiyyah namna ambavyo anaonesha watu wanatakiwa tuwapate ilmu za kuwatumia majini kisawasawa, kwa sababu unaona hapo namna alivyoeleza, huyu jini anaweza kuletea mali tena isiyo na mtawala yoyote.
Naam, haswa maalum sahihi.
Yani maana yake kwamba kwa watu ambao wanahusika na masala ya madini, maana yake anatakiwa watumie majini yao, waoneshe pale madini yalipo, ili wewe unatafuta uweze kuyapata.
Sahihi kabisa. Mimi nitakuja nitasoma maneno ya Ibn al-Qayyim ndio utaona kama majini kuna wakati huwa wanafanya hijab katika sehemu yenye maadini, kwa maana wanaweka viziwizi katika sehemu zile zenye maadini, na katika vizuizi hivyo watu sawa wanashindwa kuyapata yale maadini.
Madini.
Ibn al-Qayyim akaelekeza watu wafanye nini. Wakifanya basi kuna majini wema wanakuja pale na silaha zao, wanawafukuza wale wabaya, ile mali inaonekana watu wanaweza kuipata katika hali za namna hiyo. Haya ni majambo ambayo yameelezwa kiilmu, ndio maana nasema hata wale ambao wanaokuwa wanakurupuka haifai haifai, maarifa yao ni madogo na hawana ilmu hizi.
Allahu akbar. Taaluma
Na Mwenyezi Mungu anasema wala takfu ma laisa laka bihi ilmu, usichokuwa na maarifa nacho kaa kimya, kwa mujibu wa Allah subhanahu wa ta'ala katika mazingira kama haya.
wanachokijua, ilmi. Naam.
Sasa watu wanakurupuka kurupuka tu, haifai haifai haifai. Okay, we kama umekaa katika kauli ya haifai, kaa katika kauli hiyo, usiwasemee hovyo wale ambao waliokaa katika kauli ya inafaa katika mazingira kama haya.
Kaa huko huko inafaa.
Ndio mambo jinsi alivyo al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Na shekhe, mimi nilichobaini kwamba watu wengi ikiwa kitu elimu nacho hawana, basi hakifai, hakipo, ni shirki.
Naam. Na huu ndo wazimu uliokuwa katika vichwa vya wengi katika watu wako hivyo.
Allahu akbar.
Sasa alilmu bahrun la nafadha limaihi kam qala la adri ulul albab la ilma indi laisa aiban qawluha alaibu an yufta bighairi sawabin.
Albab. Naam.
Wanavyoni wanasema katika sala kwamba ilmu ni bahari, hakuna yoyote ambaye anaweza kumaliza maji ya bahari ya ilmu.
Bahar.
Kusema sijui sio aibu katika kitu ambacho wewe hukijui. Aibu ni kuanza kuparamisha mishipa ya shingo katika jambo ambalo fatwa ulioitoa umeikosea katika mazingira kama haya.
Allahu akbar.
Yaani ni hatari sana. Kwa hiyo mihemko ni mingi sana, mtu anahemkwa tu anakurupuka tu katika mazingira kama haya.
Na anakurupuka
Acheni kurupuka ndugu zangu, maalumati haya yapo, namna ya kuwatumia majini ipo. Mpaka Ibn Taymiyyah anasema maneno inafaa kumtumia katika mambo ya halali, maana yake njia za kuwatumia zipo, ndiyo maana yake katika mazingira kama haya.
zipo. Na hapo shekhe, nilikuwa nataka nizungumze na watu ambao tufuatilia muda huu kwamba kitaaluma hizi si kila mmoja anakuwa nazo, ni taaluma ambazo zinakuwa zina watu special ambao wameandaliwa kwa ajili ya kuwa taaluma hizo, na ndio maana nasema kwamba namna anavyosema Dr.
Sahihi.
Saidina Sheikh Yusuf Al Ghazali, taaluma zipo, nini cha kufanya? Maana yake ni wewe tu uwe na maarifa nalo na umfuate mtu mwenye maarifa ya elimu hizi, anaweza kufanya katika taratibu zilizokuwa bora kabisa, unaweza kuona kabisa na kheri zikapatikana. Kitu ambacho naweza kukwambia tu kwa ukitaka taaluma za majini ipo kabisa, tena zipo kwa daraja zao, kwa matabaka yao, elimu hizo zipo kwa namna hali zilivyo.
Zipo kabisa. Naam.
Ukizitaka zinapatikana elimu hizo. Cha msingi tu kitu ambacho naweza kukwambia kwanza kabisa ni kuwasiliana na Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kupitia namba hizo za WhatsApp. Unaweza kupiga simu au ukatuma ujumbe na ukaweza kueleza jambo lako limekaaje, ili kama kunatakiwa kutumika majini watumike, wanatumika tu taratibu namna zilivyo, zipo katika hali ya namna hii.
Tu sahihi.
Lakini pia unaweza kupiga simu ya kawaida moja kwa moja au ukatuma message ya kawaida katika namba hizo unazoziona hapo, ili mambo yawe katika hali iliyokuwa bora kabisa. Njia zipo, taratibu zipo, zinaweza kutumika na mambo yakawa ni shwari kabisa. Ukitaka kuwa ukijua hivyo, basi mfuate Saidina Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, mambo ni mazuri kabisa, bila shaka kheri zitapata. Dr. Saidina Sheikh Yusuf Al-Ghazali, tuendelea kumuona Saidina Ibn Taymiyyah namna ambavyo anavyoeleza kwamba tunaweza kuwatumia majini tena kutafutia mali ambayo haihusishi kwamba iko sehemu fulani au kwa mtu fulani, mali
Ya Allah. Sahih. Sasa kuna watu wanaleta hoja za kitoto kabisa. Sahaba gani alitumia majini? Sasa hiyo ndio hoja ya mtu mwenye elimu kweli? Yaani hiyo ndio, yani kabisa, na akajiona kabisa mtu kwamba hii ndio hoja ya maana ya msingi ya mtu mwenye elimu. Si mbumbumbu huyu mtu anayeleta hoja za kitoto namna hiyo.
Yani Sheikh, yani hapo ni
Eti sahaba gani alitumia majini kupata mali? Si utoto.
tena Sheikh mtoto mkubwa sana.
Sasa kuna vitu vingine lazima tuwahurumie hawa watu.
Alafu shekhe, na hapo tukakuhurumia hapo, nacho kitu nataka niongeze kidogo, kwa sababu kuna mambo ambayo yanafanyika au kuna aya zinaeleza kwa ajili ya kuwapeni mwangaza mjue wapi mnakwenda. Mfano tunaweza kumuona tu Saidina Suleimani bin Daudi alayhi salatu wassalam, na ambavyo alikuwa akiwatumikisha wale mabwana, wakawajenga, wanaweza kufanya shughuli mbalimbali, kwamba ile ni taswira kwamba hata nyinyi kwa kuwa ni binadamu, Suleimani ni binadamu, hata nyinyi binadamu mnaweza kuwatumia kama namna ambavyo alivyofanya.
Naam. Sahihi. Naam. Sahihi. Sheikh, hata ukitazama unaweza ukashangaa kitu kimoja. Leo kuna watu wana train, wanaweza kuwa train hawa mwewe, wakawa wakazi yao wana uwezo wa kuweza kudondosha zile drone ambazo labda zinakwenda kwa ajili ya kupiga picha sehemu labda za kijeshi na mfano hayo.
Naam. Drone.
Wao wametrainiwa wale, wana maarifa ya kwenda kudondosha, na sio kila mtu anaweza kumtrain yule mwewe.
Kudondosha zile.
Ni watu maalum wenye ilmu zao.
Zile.
Lakini leo kuna watu wana train wanyama mbalimbali. Mtu anaweza, yani, tulikuwa na panya hapa anaitwa Magawa.
Tuko na panya hapa.
Alitreniwa yule panya, ana uwezo wa kujua sehemu gani kuna bomu na ana uwezo wa kuweza kulitegua panya huyo.
Kuna bomu kulitegua.
Je, na huyu naye mnatuambia aliyomtrain huyu ni nani? Mshirikina huyu? Yaani kuna vitu vingine vidogo tu, yani akili ndogo kabisa ya haya, mbwa hawa wametreniwa, wanajua vitu vingi sana.
Lakini nashindwa tu.
Wamefundishwa wakajua katika hali za namna hiyo. Hawa nao vipi? Tunawahitaji? Akili ndogo kabisa. Sasa kama tunaweza kuwatumia hawa viumbe katika mazingira kama haya, je, vipi tunaweza kushindwa kuwatumia hawa majini wema katika kufanya yaliyo mema katika mazingira kama haya?
Na hapo shekhe, unashangaa kwamba viumbe hawa hawakuweka katika mlango wa kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu. Maana yake wao akili na matamanio hawana.
Sahihi.
Maana yake kisa unaona kabisa kwamba hawa wanaweza kufanya kila kitu wakafanya vile unavyotaka wewe.
Sahihi.
Vipi ushindwe kumtumia jini?
Sahihi kabisa.
Taaluma tu inakosekana.
Sasa kuna mambo ya namna hiyo. Ibn Taymiyyah anasema hakuna tatizo kuwatumia hawa katika njia ya halali ikiwa ni majini wema, tena katika kuwajulisha watu mahala ambapo kuna mali ambayo haina mtawala maalum, au dafu man yu'dhihi, au kadhalika vile vile kuwatumia hao kwa ajili ya kuondosha maudhi katika sehemu.
Naam.
Labda kuna sehemu ambapo kuna maudhi makubwa, lakini wewe ukaweza kuwatumia majini waondoshe ule udhia katika maeneo hayo, hakuna tatizo kwa mujibu wa Ibn Taymiyyah. Wa nahwi dhalik, na mfano wa hayo anasema fahadha kasti'anati linsi ba'dihim bi ba'dhin fi dhalik. Anasema kufanya hivi ni sawa sawa na mwanadamu tu namna anavyoweza kumtumia mwanadamu mwingine katika kuyafanya haya. Yani uwepo wewe mwanadamu una mgodi wako, lakini kuna mwingine kasoma kwa ilmu ya jiolojia, ilmu ya suhur, miamba, akawa anabaini kwa mujibu wa udongo huu hapa kuna madini ya rubi, kwa mujibu wa udongo huu hapa kuna madini ya Tanzanite katika hali.
Allahu akbar.
Kwa hiyo wewe kumwita yule akaja kufanya kazi ukamfanyisha kazi ni sawa sawa tu na namna ambavyo unavyomfanyisha jini katika hali za namna hii, kwa mujibu wa Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah anasema maneno haya katika hali za namna hii.
Ibn Taymiyyah.
Sasa wewe upo dunia gani? Wewe unashangaa haya katika hali za namna. Namaliza aina ya tatu aliyosema Ibn Taymiyyah, nije kwa Ibn al-Qayyim nimalize kazi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Aina ya tatu, an yastamilahum fi ta'ati llahi wa rasulihi, ni mtu kuwatumia majini katika taa ya kumtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kumtii mtume wake Muhammad Kama yastamilu al-ins, kama jinsi ambavyo anaweza kuwatumia wanadamu fi mithli dhalik, katika mfano wa hayo, fayamuruhum bima amara Allahu bihi wa rasuluhu, awaamrishe hao majini yale ambayo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na mtume wake, wayanhahum, na awakemee na kuwakataza amma nahahumullahu anhu, katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyakataza wa rasulu na mtume wake, kama ya'murul insa wa yanhahum, kama jinsi ambavyo anavyoweza kuamrisha wanadamu na kuwakemea, basi pia afanye kwa nani?
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa majini katika hali za namna hii.
Kwa majini.
Wa hadhihi, anasema Ibn Taymiyyah, na hii halu nabiyina sallallahu alayhi wasallam, ndio hali aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad, wa halu man ittaba'ahu, Na ndio hali ya watu ambao waliomfuata nani?
Sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Bwana Mtume Muhammadin. Maana yake wewe ukiweza kuwaamrisha majini na kuwakataza, wewe ndio mfuasi sahihi kabisa wa Bwana Mtume Muhammadin.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Maneno ya Ibnu Taimia, waqtada bihi min ummati, na wakaongozwa watu katika ummati wake.
Naam.
Ndio hawa ambao wana uwezo wa kuamrisha majini, wana uwezo wa kuamrisha wanadamu, wana uwezo wa kuwakataza majini na wana uwezo wa kuwakataza wanadamu.
Wanadamu.
Wewe kama mpaka leo hauna uwezo wa kumkataza hata jini, basi wewe una matatizo katika maalumati yako katika mazingira kama haya.
Na kuna hatihati pia hata kumfata vizuri mtume, wewe sio katika watu hao.
Mtume naam, si katika wanaomfuata mtume katika usahihi wa hali ya juu katika, kwa mujibu wa Ibnu Taimia anasema maneno haya.
Taimia
Wahum, sikiliza maneno yake, anamalizia anasema na wao hao wanaoamrisha majini na wakawaamrisha wanadamu, wanaowakataza majini na wakawakataza wanadamu, wahum afdalul khalqi, na hao ndio viumbe walio bora zaidi.
na wanadamu na wanaokataza wanadamu
Fa innahum ya'muruna al-insa wal jinna, kwa kuwa wao wanawaamrisha majini na bin adam bima amarahumullahu bihi wa rasuluhu, katika yale ambayo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake.
wanadamu Bwana mtume wake sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo ili wewe uwe ni mtu bora kwa mujibu wa Ibnu Taimia, waamrishe majini, wakataze majini. Ili wewe uwe ni mtu bora kwa mujibu wa Ibnu Taimia, watumie majini katika mambo yaliyo ya halali.
Halali
Haya ni maneno yamesemwa na Ibnu Taimia, Majmu'ul Fatawa, mujalladi wa 13 ukurasa namba 87.
13.
Nenda kaperuzi kama haya utayakosa katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo wakurupukaji sasa, mkurupukieni Sheikhul Islami Ibnu Taimia, huyo ndo akumkurupukia, sio yoyote katika wale wanaonukuu maneno yake katika hali za maana.
Na Ibn Taimia.
Kuna majitu makurupukaji linawakurupukia wanaozungumza, wanaonukuu, badala ya kumkurupukia aliyoandika kitabu chake katika hali za namna hiyo. Hii ni hatari sana. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Na hapo shekhe unaweza kuona kwamba namna ambavyo watu wanavyokurupuka, na ukurupukaji huu ni ukurupukaji wa upungufu wa maarifa na kuto kujua wanachokizungumza ni kitu gani.
Naam. Sahih. Sahih.
Na tumeona kwamba hapo namna ambavyo Sheikh Islam Ibn Taimia alivyoeleza kwamba hata kuwa tumia majini kuondoa maudhi. Kuondoa maudhi kuna mambo mengi sana. Tunayo magomvi katika familia.
Sahih.
Tunaye jini ambaye anaweza kutumwa kwenda kutuliza familia, atumike katika hali za namna hii.
Familia sahih. Sahihi.
Tunaye kiongozi ambaye kwa namna ilivyo pale alipo pamekuwa hapana utulivu, watumike majini wakatulize katika hali namna hiyo.
Naam. Wakatengeneza utulivu. Safi kabisa. Hiyo ni katika umuri mubahan, katika mambo ya halali, hayana shida katika mazingira ya namna hiyo.
Lakini pia tena safi kabisa, hayana shida. Kwa hiyo sasa kwa mazingira kama tunaona kwamba maeneo mengi majini wanaweza wakatumika katika hali zilizokuwa bora ambazo ni za halali, na mambo yakawa ni safi, mambo yakawa ni mazuri. Kwa ndugu zangu, panapofanyika tiba nyingi, ikifika mahala kunahitajika watumike majini, watumike tu kwa namna hali ilivyo, na taaluma hizo ndio watu wengi hawana, ndio maana wanashindwa kuwatumia, na mwisho wa siku wanakurupuka, mwisho wa siku haifai, mwisho wa siku mambo kama haya.
Naam. Na wanakurupuka kusema haifai.
Ndugu zangu, elimu zipo. Kuna wakati ukweli mambo namna ulivyo, ikishafika ukafanya janja yako ikashindikana, kuna wakati lazima tu watumike viumbe hawa kufanya majambo ambayo wewe kwa namna ambavyo ulivyoweza kufanya imefika mahala hauwezi kufika tena. Maana yake hawa wanaweza kufika sehemu ambazo wewe ni ngumu, huwezi kupenya, wao wanapenya katika hali za namna hii.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, wakati unayasema hayo, kwa maana wapo majini ambao wana uwezo wa kupenya katika sehemu ngumu ambazo wewe huwezi kufika, na wao inatakiwa watumwe ili kwenda katika maeneo hayo kufanya yaliyo ya halali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, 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 halali.
Sio maneno yako hayo, ni maneno ya shekhu, ya mwanafunzi huyu wa Sheikhul Islam. Huyu ni bwana mkubwa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya.
Naam,
Kitabu chake hiki kinachoitwa At-Tibu An-Nabawi, ukurasa namba 337.
naam, naam,
Bwana mkubwa huyu alikuwa anaelezea ubora wa Suratul Fatiha.
naam,
Katika kueleza akafika sehemu akasema, wa innaha almiftahu al'azam likunuzi al-ardi. Akasema hii Suratul Fatiha ni ufunguo mkubwa sana katika zile hazina alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ardhini.
naam,
Kama annaha almiftahu likunuzi aljanna, kama jinsi ambavyo ilivyo ni ufunguo katika hazina za peponi.
naam.
Walakin laisa kullu wahidin yuhsinu alfatha bihadha almiftah. Lakini na yeye akatahadharisha vile alivyotahadharisha al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan, Akasema lakini si kila mtu anaujua ufunguo wa kuweza kufungulia hazina hizo alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi.
Yalla, Naam.
Sio kila mtu. Na yani mtu asome aende Madina aje na majesteri hapa, asome aende Masri, aende wapi atapokwenda, lakini arudi na majesteri hapa, sio tiketi ya kwamba anayajua haya.
Atakapokwenda.
Hapana kabisa. Ibnul Qayyim anasema si kila mtu atayajua haya, sio kila mtu.
Kila mmoja.
Kwa hiyo wewe ukiwa katika kundi la wasiojua, kaa kimya, acha wanaojua wafanye mambo yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Maneno ya bwana mkubwa Ibn Qayyim, walau anna tullaba alkunuzi, sikiliza maneno yake, anasema na lau kama wale ambao wanaotafuta hazina zilizo chini ya ardhi, waqafu ala sirri hadhihi sura, wangejua siri aliyoiweka Mwenyezi Mungu katika sura hii. Yani sura ina siri, siri ambayo ukisikia siri manake sio kila mtu anajua. Hizi ni password ambazo lazima hizo password ili uweze kufikia mafanikio lazima kwanza unajua password hizo ni zipi, zinafunguliwaje, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa.
Anaijua. Kitu kimefichwa. Ya kuzifungua.
Watu wenye akili zao sawa sawa hawa wanasema maneno ya hali ya namna hii, na hasa wakati akili zao zimetulia vizuri wanasema yaliyokuwa mazuri kabisa katika hali ya namna hiyo.
Naam.
Watahaqaqu bimaaniha, na akasema baada ya kujua siri zake na wakajua maani zake, warakabu lihadha almiftaha asnanan, alafu wakapandanisha yale meno ya funguo hizi katika kufungua ile hazina ya ardhi.
Ya ardhi.
Maanake lazima ujue kuna ufunguo na kuna ufunguo wenyewe una meno mangapi, lakini hayo meno yanasadifiana na meno gani yaliyo katika hazina ya ardhi.
Meno ngapi? Ardhi.
Lazima ujue. Kama hujui, kaa kimya. Watu wenye taaluma zao wafanye mambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika hali za namna hiyo.
Wa ta'ala.
Wa ahsanu lfatha bihi, na wakafanya vizuri kufungulia katika hali la namna hiyo. Sasa wangepata nini? Maana alianza na lau, kwa maana harfu limtinai jawabi liwujudi sharti.
Sharti.
Watu wa nahwu wanasema hivyo. Hii ni harfi ambayo inakosekana kupatikana kwa majibu kwa sababu sharti hakuna.
Taib. Naam. Halijatimia.
Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba kama wangejua, maana yake hawajui, ndio maana roporopo nyingi hawajui.
Hawakufiki nyingi.
Ibnul Qayyim anajua kabisa kuna majitu roporopo hayana yanachojua katika hali za namna hii. Sikiliza, la wasalu, anasema wangejua, wallahi wangefika ila tanawulil kanz, kuzipata kunuz, kuzipata zile hazina, min ghairi muawiqin, bila ya tabu ya aina yote, wala mumani'in, wala bila kiziwizi cha aina yoyote biidhnillah subhanahu.
Hazina. Yoyote.
Watasikiliza saa vizuri hicho yani hizo hazina, uo ufunguo wanafunguliwaje na ni nini funguo alichokusudia hapa Sheikhul bwana mkubwa huyu ambaye ni Ibn Qayyim al-Jawziyya. Sikiliza maneno yake, anasema walam naqul hadhihi majazan, hatukusema hii kwa maana ya kimajazi, wala musta'aratan, wala kwa ajili ya kuazima maneno, bal haqiqatan, isipokuwa tulichokisema ni hakika, ni kitu cha kweli.
Maneno. Hakika.
Walakin, sikiliza sasa, anasema lakini lillahi ta'ala hikmatun baligha, Mwenyezi Mungu ana hikma kubwa sana fi ikhfai hadha sir, katika kuificha siri hii an nufusi akthari alalamin, yani kutokana na nafsi za watu wengi.
We
Maana yake wanayoyajua haya ni wachache biidhnillah.
wachache.
Kwa hiyo wewe upo katika kundi la wengi wasiojua kitu, kwa mujibu wa Sheikh bwana mkubwa huyu ambaye ni Ibn Qayyim al-Jawziyya katika hali za namna hiyo.
Kitu.
Sikiliza sasa, akasema kama lahu hikmatun baligha, kama jinsi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka hikma hali ya juu fi ikhfai kunuzi al-ardi anhum, katika kuzificha hazina za ardhini kutokana na hao ambao hawana taaluma ya kujua siri ya hazina za ardhini katika hali za namna hiyo. Ibnul Qayyim huyo anasema maneno haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sikiliza sasa, hapa ndio mahala nilipokuwa napakusudia.
Naam.
Anasema walkunuzul mahjubatun, walkunuzul mahjubatu, lakin kadhalika na hazina zilizofichwa, kad istakhdama alaiha arwahun khabithatun shaitania, ambazo wamezificha Na wanazitumia mashetani wabaya kabisa, wamezificha hizo hazina na wanazitumia mashetani wabaya.
Na shetani. Ficha.
Tahulu baina al-insi wa bainaha, huwa wanaweka pazia baina ya hizo mali na baina huyu mwanadamu anayetafuta zile mali.
Na mwanadamu. Mali.
Wao hawa majini wabaya ambao hawataki mwanadamu apate zile mali, huwa wanaweka pazia huyu mwanadamu asizione zile mali.
Pazia. Zile mali.
Sikiliza sasa Ibn Qayyim anasema nini? Anasema wala taqharuha, wala taqharuha, na wala hakuna yoyote ambaye anaweza kufanyaje kuyatenza nguvu hao majini wabaya, illa arwahun uluwiyatun sharifatun, isipokuwa majini ambao wanaitwa uluwiya, majini wema ndio ambao wanaweza kuwafukuza majini wabaya katika sehemu za mali, wakaondosha kile pazia zile walizoziweka.
Naam. Pazia, kikwazo.
Ni hao majini wema na majini wazuri. Haya maneno yanasemwa na Ibnul Qayyim al-Jawziyya katika hali ya namna hiyo, ghalibatan laha bihaliha al-imani. Anasema hawa majini wema wana uwezo wa kuwashinda majini wabaya kwa sababu ya hali ya imani zao, namna ambavyo jinsi walivyo.
Imani zao.
Maha minhu aslihatun la taqumu laha shayatin, lakini wanazo silaha majini wema, silaha ambazo mashetani hawawezi kukaa mahala ambapo majini wema wamekwenda mahala hapo, hawakai. Wana silaha za kuwashambulia na kuwamalizia mbali katika hali za namna hiyo. Kwa nini? Jambo la kwanza, wana nguvu ya imani, na jambo la pili, wana silaha ambazo wanaweza kuwashambulia majini wabaya ambao wametengeneza pazia baina ya mwanadamu na mali au mafanikio yake katika hali za namna hiyo.
Naam. Wana silaha na mafanikio.
Sasa huyu naye unatuambiaje? Mshirikina huyu? Kwa nini awe mshirikina anayenukuu maneno ya hawa mashehe na mshirikina namba moja asiwe huyu ambaye mwandishi wa kitabu hiki?
Mwandishi wa kitabu.
Nyamujiulizi kama hawa ni watu wa kurupukaji katika mazingira kama haya, kumtumia jini katika mambo ya halali, mambo mema, kwa mujibu wa wana wa vyoni hawa inafaa, haina mushkili.
Ina safi kabisa.
Ingawa wapo baadhi ya wanavyoni wao wanasema haifai. Kwa hiyo wewe ukitosheka na hoja ya inafaa, tulia katika hoja inafaa, na wewe ukitosheka katika hoja haifai, tulia katika hoja haifai. Usishambulie wanaosema inafaa, na wewe unaosema inafaa usishambulie wanaosema haifai, kwa sababu kushambulia itaonekana ilmu na maarifa yako madogo sana katika hali za namna hii.
Haifai. Haifai. Ni madogo.
Ibnul Qayyim anasema wapo majini wema kwa ajili ya kufukuza wabaya, huyu waondoke katika sehemu ya mali ili mwanadamu aweze kupata mali, hazina aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi hii biidhnillah.
Sasa hapo Saidina Dr. Sheikh Sufyan Al-Ghazali unaweza kuona Ibnul Qayyim ye anaeleza kwamba wapo majini wabaya ambao wanaweza weka pazia ya mafanikio au mali zile mwanadamu anaweza kuzifikia kuzipata, lakini pia wapo majini wema ambao wanaweza wakaja wakawashinda kwanza kwa imani waliokuwa nayo, lakini pia na silaha walizonazo.
Yalla. Naam. Sahih. Sahih.
Swali la msingi, je, ili wewe uzifikie hizo mali au majini wema unawapata wapi ikiwa elimu na maarifa nayo huna?
Huna. Sasa hilo ndo jambo. Utawajuaje kama huu ni jini mwema? Na sikaisha sema mwenyewe Ibn Taymiyyah. Utawajua ikiwa kama hawakuamrishi katika kufanya mambo machafu na mambo ya maasia, kama hawakuamrishi kuwachinjia, hawakuamrishi kuwafanyia mambo ya maasi, mambo machafu machafu, basi utambulika hao ni majini wema.
Mvishi? Naam. Wema hawataki.
Sasa mtu bado anataka x-ray ya kujua nitajuaje kama ni jini mwema? Kwani hata mwanadamu mwema wewe unamjuaje?
Maarifa madogo. Unamjuaje?
Yaani unajua watu akili ndogo tu katika mazingira kama haya, katika hali za namna hii.
Ukurupukaji tu shekhe ndo tatizo.
Kwa hiyo inshallah biidhnillahi alkarim, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, taaluma za majini zipo na watu wanazijua na wanawajua vizuri majini wazuri ni wepi, na wanajua vizuri vibwengu bwengu hivyo na mauzauza ya kimajini wanayajua vizuri kabisa, na watu wanawatumia katika mahala ambapo hapana budi kutumika, lazima watumike.
Yalla. Wap. Vizuri.
Sasa ukisema fulani mbona hakutumia, kwani lazima atumie?
Ayatumie.
Hakutaka kutumia. Sasa kwa kuwa hakutaka kutumia ni lazima atumie?
Ndo isiyo kwamba asitumike.
Ndio mwingine asitumie kwa sababu yeye hakutumia?
Ya kutumia.
Hakunaga vitu vya namna hiyo. Hakutaka yeye kutumia. Ni mahala gani sasa aliposema kwamba jamani, kwa kuwa sikutumia na nyie msitumie?
Mimi sikutumia, ninyi situmie.
Mahala gani alisema hivyo?
Allahu Akbar.
Yaani vitu vingine ni vitu vidogo, yani akili ndogo kabisa ya kitoto mno katika mazingira kama haya.
Alafu Sheikh, hata kwenye matumizi kunahitajika, kuna wakati mwingine kunahitajika kufanyike hivyo. Wakati sasa kama hakuna, kuna sababu gani ya kutumia sasa?
Sahihi. Hakuna mahitaji hayo, kuna haja gani? Kama hakuna mahitaji ya kufanya hayo, kuna haja gani?
Unatumia ili iweje?
Wallahi ni hatari sana.
Basi Sheikh, mimi nimwambie tu ambaye tufuatilia kwa sasa, ndugu yangu ambaye we ulikuwa makini kabisa kujua hili jambo namna lilivyo. Ukweli kabisa taaluma ya kutumia majini ipo na inafaa kuwatumia, na ndio maana Mwenyezi Mungu alisema ametudhalilishia viumbe vyote tuweze kuvitumia, kutokana na ili uweze kutumia lazima pia uwe na maarifa ya kuwatumia. Ndio maana pia unaweza ukaona kuna baadhi ya mambo mengi, vitu vingi ambavyo Allah amevihalalisha, lakini wewe kuvitumia uwezi kwa sababu maarifa navyo huna.
Huna.
Kwa hiyo lazima tu ukae pembeni katika mazingira na hali za namna hiyo. Kwa hiyo ndugu yangu, kuna muda ikifika watumike majini, watatumika tu kwa namna yoyote. Ikiwa sasa jambo lilivyokaa takiwa tumike majini, wewe unataka uongozi, anatakiwa atumike jini kwa ajili ya kusimamisha pale, inawezekana kwamba kiongozi unayefaa atatumika tu, hakuna ujanja katika hali za namna hii. Lakini pia wewe ambaye ndoa yako imesambaratika, imefanya jitihada nyingi zimeshindikana, sasa inabidi apenye huyu jini mwema ili kuweza kumrejesha mumeo au kumrejesha mkeo. Njia hizi zipo, zinaweza zikatumika na yatumike tu katika hali za namna hii. Lakini pia vile vile yalla,
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, mimi namaliza, kuna kitu nimekikumbuka.
nam
Yupo mmoja katika mashekh zangu ambaye aliwahi kuwa na watumia hawa katika majambo alhamulatun lahu au alhamulatan lahu, kumbebea mizigo yake.
nam nam nam
Yani yeye alikuwa ana uwezo wa kwenda labda mahala akanunua mizigo alafu akaiacha pale pale. Basi kisha baada ya hapo akamtuma yule jini, akamwambia kanichukulie mzigo wangu sehemu fulani.
Sehemu fulani
Alafu alikuwa anampa asali tu. Yani akishakuja tayari kaleta labda mifuko ya simenti 10. Sisi tunaona tu mifuko ya simenti imefika. Baada ya kufika pale na unamuona mtu kabisa kama mtu kawaida, yani amekuja pale na ile mifuko ya simenti. Baada ya kuiacha pale mifuko ya simenti bana, anaingia ndani anachukua nani kiasi fulani cha asali anampa yule, anaenda zake.
Naacha hapo.
Yani malipo yake yeye anataka asali tu. Basi anapewa asali anajiondokea zake katika hali za namna hiyo. Wewe unatuambia huyu ni mbaya, ni muovu, ni shenzi, ni ushirikina. Yani sasa hivi mimi nakwambia havijulikani hata ushirikina ni nini. Yani ushirikina ni kitu ambacho mtu hakitaki, akijui ushirikina. Sasa mambo gani ya namna hiyo?
Na mimi Sheikh tu hapa niwaambie ndugu zetu ambao wanatufuatilia sasa kwamba ukitaka atumike jini, kiukweli atatumika, na njia za kumtumia jini huyu zipo, wala hakuna tatizo, ili mradi tu linatumika katika jambo ambalo halina shaka kisheria, linakubalika katika mambo mazuri, jini atatumika. Ikifika jambo lako linamhitaji Sayyidina Daktari Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali atumie jini kufanya jambo lako, atafanya tu katika hali za namna hiyo.
Anatumika tu.
Kwa jambo ambalo wala halina siri, wala sio ya kusema jifiche nifanye nifanyaje. Jambo likifika mahali lifanyike, linafanyika tu katika hali za namna hii. Kwa ndugu yangu nikwambie tu mambo haya yanataka taaluma. Kufanya pia unataka taaluma vile vile, kwa sababu ukiwa una taaluma hata kufanya chako unachoweza kukifanya kinaweza kisio, sababu taaluma nazo wewe huna. Kwa hiyo kama taaluma huna, kaa kimya, acha kuropoka ropoka, acha kusema sema usivyovijua unavyovisema. Hii ni hatari sana katika hali za namna hii. Ndugu yangu ambaye tufuatilia sasa, mimi nikwambie tu, kwa wewe ambaye jambo lako ushalifanya kwa watu wengi sana, imefika mahala sasa unahisi kama kuchoka na uwezo kulifanya hakuna tena, yatakiwa atumike hawa jamaa, atumike jini mwema kwa kufanya jambo lako, ili tulio jambo lako la wema, basi atatumika tu, njia zipo. Unaweza kuhusiana na Daktari Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, ukaweza kumsimulia, akaweza kushauri na kumuongoza jambo namna gani linaweza kufanyika, waweze kutumika viumbe hawa, inaweza kutumika na jambo likawa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kumbuka kuna watu ambao wanaleta maudhi sana, kuna watu wanaleta maudhi, wanaleta maudhi Waislamu, wanaleta maudhi watu hawakai kwa amani, kwa utulivu. Hawa ikifika mahali tumike majini kwa ajili ya kuwaondosha, watumike tu na watu waondoke.
Shekhe, kuna sehemu tuishasambaratisha kanisa sisi. Kuna watu wamekuja mahala wakanunua ardhi.
La. Naam.
Baada ya kununua ardhi ile, wao wakasema watajenga kiwanda, baadaye wakajenga kanisa. Sasa yule alouza ile ardhi ni Muislamu mzuri, ikawa ile hali anaona imekuwaje tena, hii imekuwa dhima kwangu.
Kanisa tena.
Basi pakafanywa majambo tu, kanisa likasambaratishwa likauziliwa mbali. Habari ikaishia hapo. Sasa hivi pamejengwa pale nyumba, watu wanaishi, alhamdulillahi rabbil alamin.
La, babu bali mazuri, taaluma zipo ndugu zangu. Kwa hivyo we ambaye unaweza kuitamani kutumika, mwisho wa siku kazi yako itumike na hawa viumbe, utaratibu huo upo kabisa kabisa na unawezekana, isipokuwa tu ni utaratibu ambao unataka mtu awe serious kweli kuwatumia viumbe hawa. Hivyo ndivyo namna inavyokuwa. Nini cha kufanya?
Niwe kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali moja kwa moja kupitia namba zake za WhatsApp. Unaweza kumpigia simu, unaweza kutuma voice, unaweza kutuma message na ukaweza kuongea naye kupitia WhatsApp. Atakusikiliza, atakushauri na atakupa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia unaweza ukapiga simu hii ya moja kwa moja ukasikiliza, ukashauriwa na kupewa mwongozo wa nini kifanyike. Lakini pia unaweza kutuma message ya kawaida ukasikiliza, ukashauriwa na pia ukapewa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Anapotakiwa kutumika jini atatumika, taaluma zipo, njia zipo na utaratibu na mwongozo upo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitapatika. Utata kuhusiana, je, anafaa au hafai? Kinyume chake ni kwamba anafaa katika mambo mema na atumike inapotakiwa kutumika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.